Kwanza.
Bwana, tuko zetu Hyatt Regency hapa hoteli katika siku ambayo King Kiba Alikiba, msanii wa Bongo Flava, ameamua kukutanisha familia, wanahabari kwa ujumla, kuweza kuzungumzia kwenye tukio ambalo linaweza kutokea katika ile 20 ya King. Sasa sijajua 20 yani ya kitu gani, labda Petimani, kwa sababu tuko na red carpet hapa, yeye atatuambia kwa upande wake labda ni surprise gani au kitu gani kinaendelea, lakini pia ukaribu wake pamoja na Alikiba, kwa sababu yeye Petit ni moja kati ya wadau wa sanaa wakubwa sana Tanzania. Brother Petit, kwema?
Bana, kama kawa fresh kabisa bana, asante sana.
Umewaka.
Kwanza Alikiba ni brother. Alikiba yuko kwenye game kitambo. Alikiba ni mtu ambaye tunafahamiana kitambo, yeye pamoja na management yake, meneja yake Aidan, umeona. Kwa hiyo nilipokea ni mwaliko, mimi mwenyewe nisijui. Sababu ndio kwanza naingia nikaanza kuona hizo trending za King. Yaani kuna vitu gani ametuandalia na kuna ni surprise gani labda au na kitu gani amekiandaa, lakini so far Alikiba ni msanii mkali na hilo nalitambua kabisa. Alikiba ni msanii pekee ambaye aliwahi kupumzika, sikosei kama ni miaka 3 au 5, na akarudi tena na akaweza kufit. Hiyo sio ni mchezo tu wa
Sawa sawa. Kwa miaka hiyo ambayo 20 ambayo Alikiba alikuwa kwenye game, kwako Petimani, labda kidogo cha kugusia kwenye maisha yake Alikiba, ambao leo kupitia kwa Alikiba kuna sehemu labda hii ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini alifight mpaka sasa hivi kwenye A-list ya wasanii wakubwa nchini.
Kwanza Alikiba na maisha yake private. Umeona? Vitu vyake yani uweze na kuvijua. Kwa hiyo lifestyle yake imenimfanya yeye ndo aendelee ni kuheshimika na kuendelea na kukalia kiti chake, yani kama ni mfalme wa muziki wetu, umeona bwana? Na ndio maana mpaka leo yupo kutoka miaka 20, yani mpaka leo sio miaka midogo, ni miaka mingi. Yeah.
Kings aendelee katika mfumo ule ule team tuondoke, au kuna namna la kuambia labda kwamba team kidogo tuachane nao tuzidishe speed?
Mimi ni kwenye vitu hivyo nisiwe mwongeleaji kidogo, umeona? Ila mimi napenda tu muziki wake na support tu muziki mzuri. Basi hayo mambo ya utimu sijui nini hayo ni yeye na familia yake.
Kwa watu wa miaka 20 lebo pia Alikiba katika miaka yake ya game amefanikiwa kufungua lebo na kuna wasanii ambao ameweza kuwasimamia. Petimani moja kati ya watu ambao washasimamia wasanii wengi, wasanii wengi wamepita kwenye mikono yao mpaka hapa amefika. Sasa labda inawezekana hata Alikiba pengine ushafanya naye masuala huko nyuma ambao labda hatuyajui sisi.
Mimi yani ni shabiki yake muda mrefu sana. Umeona? Na yeye mwenyewe anajua mimi ni shabiki yake. So sina kitu ambacho ni cha kuongesha ni kufanya naye labda ni kazi au nini la. Umeona? Lakini Ali ni mtu ambaye anajua kabisa mimi ni shabiki yake na napenda sana muziki wake.
Okay. Peti, hongera sana kwanza kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao Alikiba ameona ni muhimu kuwa katika usiku wake huu. Mimi natamani kujua ulifeel vipi baada ya kuona Alikiba amekuinvite?
Lazima utajisikia raha tu. Yaani kama mimi nilifurahi yani sana ni kwa sababu niliongea na Aidan. Umeona, nikawa nimejua nipo ni kwenye list ya waalikwa, lakini nikaona Alikiba amenipost, nimekuwa yani nimefurahi sana.
Okay.
Na ndio maana nimeitikia wito wake hapo.
Okay. Kuna tetesi mbalimbali juu ya usiku wa leo. Wewe ni mmoja kati ya wageni waalikwa. Inawezekana kuna kitu ambacho pia wewe umesikia kwamba kitafanyika usiku like surprise. Ni kipi ambacho umekisikia like tetesi kwenye usiku wa Alikiba?
Ndugu yangu mimi sijasikia chochote bwana. Mimi ndo kwanza nimekuja na mwenyewe nataka nisikie hapa. Lakini kwa kusikia kwa fununu mimi sijafuatilia, yani sio mfuatiliaji sana.
Okay.
Sasa sema Petit, umekuja peke yako leo. Na sasa hivi umekuwa utaratibu wako kwenye shughuli unakuwa peke yako au tayari ni mshikaji kidogo, mashallah, tutarajie mwamba hapa?
Mimi bwana, mimi na mtoto wa kike nimepata ni Februari 10, nimepata mtoto wa kike anaitwa Kaya, umeona. Kwa hiyo mke wangu yuko sasa hivi yuko nyumbani na mambo ya ulezi na vitu vingine, umeona. Kwa hiyo akishakaa sawa inshallah, kwenye nimealikwa ni kama hii na yeye ni mpenzi wa burudani, nitakuwa nakuja naye. Yeah.
Okay, Petit, katika miaka 20 ya Alikiba ni ngoma ipi ambayo kwako wewe favorite kabisa, ngoma kali kwa Alikiba?
You my everything, my everything.
My everything.
Yeah. Hiyo ndio favorite yangu sana.
Kipindi inatoka hiyo ngoma ulikuwa katika sehemu gani? Nikisema kwamba wewe ni katika hali ipi?
Yaani kipindi yani imetoka ni ngoma yetu yani tulikuwa tunaisikiliza sana na Wema kwenye gari. Muda wote tunakuwa na Wema. Ni ngoma pendwa kabisa ilikuwa ya Wema. Umeona? Kwa Na mimi ndio ikanifanya ngoma yangu pendwa zaidi. Jamani, naomba nikaendelee kidogo.
Sasa chukua.
Asante.
Anaitwa Petman.